Naam, karibu kwenye taarifa za spoti. Uchaguzi wa kamati ya Olimpiki humu nchini NOCK utaandaliwa kesho, miaka 5 baada ya kuteuliwa kwa maafisa wanaohudumu kwa sasa wakiongozwa na kinara Paul Tergat. Uchaguzi wa kamati hiyo huandaliwa kila baada ya michezo ya Olimpiki, lakini ulihairishwa kutoka mwaka jana hadi mwaka huu kwa sababu ya kuahirishwa pia kwa michezo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020 hadi mwaka huu.
Baada ya kuhudumu kwa muda wa miaka 5 kwa sababu ya kuahirishwa kwa michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020, maafisa wa kamati ya Olimpiki humu nchini watajitosa ulingoni tena kesho wakiwania nyadhifa kwenye kamati hiyo. Kinara Paul Tergat na wawakilishi wa wanamichezo Humphrey Kayange na Helen Obiri ndio maafisa pekee waliojihakikishia nafasi zao baada ya kukosa upinzani. Nafasi ya naibu kinara wa kwanza imewavutia wawaniaji watatu wakiongozwa na Nahashon Randiek ambaye ni kinara wa shirikisho la mchezo wa hoki humu nchini atakayewania nafasi hiyo dhidi ya Shadrack Maluki wa shirikisho la judo na John Mwangangi wa mchezo wa raga. Tegla Loroupe na Waithaka Kioni watawania nafasi ya naibu wa pili wa kinara. Kutakuwa na wawaniaji watatu watakaong'ang'ania nafasi ya katibu mkuu, ambapo Andrew Mudibo na FK Paul watampinga Francis Mutuku anayeshikilia wadhifa huo kwa sasa. Wawaniaji watatu watawania nafasi ya naibu katibu mkuu, wawaniaji wawili watawania nafasi ya mweka hazina, wengine wawili nafasi ya naibu wake, saba nafasi ya mwanachama wa kamati kuu na wawili nafasi ya mwakilishi wa wanawake.